Mradi huu wa ujenzi kituo cha afya Mgomezi unakadiriwa kutumia shilingi milioni 262,831,688 kwa majengo yote mawili kwa mchanganuo ufuatao. Mchanganuo wa kwanza ni jengo la upasuaji ambao liligharimu milioni 122,789,438. Jengo la pili lilikuwa jengo la wazazi ambalo liligharimu milioni 140,042,250. Mradi huu ulianza rasmi kutekelezwa tarehe 13 mwezi wa 10 2021 na umekamilika tarehe 12 mwezi wa kwanza 2022 kwa asilimia 98 na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 249,999 milioni 249,999,992.38 ambazo fedha hizo hazikuweza kukamilisha mradi. Hata hivyo, kiasi cha shilingi milioni 36,886,500 kinahitajika ili kukamilisha mradi.
Mimi niwatake miradi ile, mlango ule ufanyeje, milango ile itolewe, iwekwe milango kutokana na nini, na BOQ. Lakini ndugu mjumbe wa halmashauri kuu, kuna tatizo moja kama itakuwa sisi tumeliangalia, BOQ inaeleza vingine alafu watu wanafanya tofauti pasi na kufata taratibu na kanuni na za sheria za manunuzi au sheria zile za matumizi ya mali ya umma. Mimi niwatake jamani, tufuateni taratibu hizi, tufuateni sheria na taratibu zote, kwa sababu majengo haya si majengo yetu, ni majengo ya serikali. Kwa hiyo tusifanye vitu kwa utashi wetu, tufanyeni vitu kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria. Kama kumeona kuna haja ya kufanya mabadiliko, basi pia tufuate taratibu ya kufanya mabadiliko hayo. Tumeona katika ule mradi pale BOQ ya ambayo ilitakiwa kuwepo katika faili la mradi sio BOQ ya awali. BOQ ya awali ilieleza kwamba mradi ule milango ile iwe milango ya mbao, lakini BOQ tuliyokuta katika faili ni BOQ ya milango ya nini, ya aluminium.
Kituo cha afya hichi tumeona kina changamoto, na hii haina ubishi. Kuna changamoto nyingi sana. Milioni 262 zilizoombwa zimeletwa, bado fedha kidogo, lakini mpaka sasa hivi kituo bado hakijaanza kutoa huduma. Kama imeanzwa basi sio yenyewe, lakini vile vile bado hakijakamilika. Operation room haijakamilika na tumekosa jibu lini itaweza kukamilika, maana majibu pale hayakuwepo sahihi. Tumeambiwa ikiombwa fedha 23 24, lakini natarajiwa haijulikani fedha lini itatolewa. Sasa niwaombe kwa jibu kama hili, niwape siku 6 mpaka tarehe 12 uongozi wa chama pamoja na halmashauri tupate jibu ifikapo Jumatatu ya tarehe 12 kama sikosei, mwezi wa 11, Jumatatu, tupate jibu lini kituo kile cha afya kitakamilika. Lakini kama hamna jibu, tujue jibu hamna, kwa sababu na sisi ni maelekezo kutoka Halmashauri Kuu ya Taifa, lazima tupeleke majibu. Tumeshaanza kutoa baadhi ya huduma, lakini maji tumeona hamna, na mmesema sababu hamna masinki. Naomba swala hili limalizike kwa haraka, na imani ndani ya wiki 2 linaweza likakamilika. Sidhani kama kuna bajeti kubwa ya kuzuia sinki isiwepo, mkurugenzi, lakini naomba swala hili mpaka mwisho wa mwezi liwe limekamilika. Lakini tuzingatie usafi kama tulivyoona, hali hairidhishi. Jengo kwa nje ni zuri, lakini ukiingia ndani unaona vitu tofauti. Swala jingine kuhusu aluminium, ile milango ni shida kwa sababu tayari imeanza kuvunjika, na tumesema tu kirahisi rahisi, akivunjika tutaomba budget tuweke mengine. Hapana, huo sio utaratibu. Ujenzi ukiwekwa uhakikishe unakuwa ni wa kudumu pamoja na vifaa vyake.
Wametembelea katika miradi ambayo tunaitekeleza, lakini wametembelea katika kituo cha afya cha Mgombezi, wameona kwamba tayari kimeanza kutoa huduma na ujenzi ule umekamilika kwa asilimia kama 75, na tunatarajia kwamba kitakapokuwa kimekamilika kabisa, na ambapo tayari tumeshaombea fedha serikalini, tayari kitaweza kuhudumia watu wengi zaidi.
Kwa niaba ya serikali na ofisi ya mkuu wa wilaya, kuna hatua ambazo zilishachukuliwa kwa watumishi ambao Wanaturudisha nyuma kwenye miradi, na kama serikali tunaendelea kuchukua hatua kwa watumishi hawa na tunaendelea kusimamia miradi yetu iwe ya ubora na ya kudumu kwa wananchi wa Korogwe.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.